Wakati ule wa msongamano mkubwa, siku moja hapa kituo cha afya, mwanamke ameshindwa kujifungua, yupo kwenye riski ya kuondoka yeye na mtoto wake. Ambulance imetolewa, inabidi akimbie aende wapi? Na alikuwa aendi Vwawa, alikuwa anaenda rufaa.
Alikuwa anaenda rufaa.
Rufaa wala sio Vwawa. TMO, mganga mkuu wa mji wa Tunduma, anaarifiwa tumeshindwa kupita na hali ni ngumu. Mganga mkuu wa mji wa Tunduma akachukua bodaboda, naye amechanganyikiwa, kakwepa kakwepa kakwepa, kafika pale. Yaani na yeye anajifanya labda anaweza akasaidia akawa traffic. Wakahangaika kulazimisha ili waokoe maisha ya mama na mtoto. Ni jambo la usalama. TMO katika kuhangaika hivyo akapata ajali, katoa meno, kavunjika nini. Alikuwa analazimika kuja kuhangaika, si ameshamaliza ametoa. Hivi mnaelewa ninachokiongea? Adha za msongamano barabarani. Ni mlemavu wa kidole, maana vidole tulikuwa kwa navyo vitano, kwa hiyo saizi anavyo vinne na meno. Sasa hatuwezi kuruhusu scenario kama hizo, halafu ikiwa tunataka kupunguza, na ndio mambo ambayo yametufikisha kusema hii barabara tusifikirie tu habari ya magari, ni sensitive mno kwa watu wetu wa Tunduma, na kamji ketu kamekuwa kana watu wengi mno. Ndio maana tukasema hii barabara lazima ibaki nini? Wazi. Ndio sababu ya kuomba, amefafanua vizuri Dasi kwamba tutumie barabara ya wapi? Ya Sumbawanga, kwa sababu ya kuzuia scenario kama zile. Maana what wanted to happen that day, manake kama msingefanikiwa siku ile kupambana mkafungua, yule mama angefariki. Ndio maana ndio hatari kuna muhusu. Nashukuru Mungu alifanikiwa kufika na walipona wote. Mtoto angefariki, lakini hata aliyepata ajali TMO kwenye kupambana na hilo, pengine na yeye angefikia kubaya zaidi. Kwamba kwa usalama wa watu wa Tunduma, hii barabara ni vizuri kuwa wazi. Tumekutana hapa leo maafisa wa forodha TRA, uongozi wa jeshi la polisi hususan kitengo cha usalama barabarani, viongozi wa madereva waliopo hapa pamoja na maagent au mawakala wanao facilitate shughuli za uvushaji wa magari ya mizigo hapa mpakani Tunduma. Na nimelazimika kuitisha kikao baada ya ongezeko kubwa la magari katika kipindi hiki, mizigo au magari yanayovuka kwenda Zambia, Kongo na nchi nyingine za SADC kusini kimeongezeka sana kiasi cha kufanya msongamano wa magari upande wa Tunduma uwe mkubwa sana. Sasa msongamano wa magari upande wa Tunduma unapokuwa mkubwa sana, pamoja na kwamba kuna neema kama nchi kwamba sasa matumizi ya bandari yetu ya Dar es Salaam yamekuwa makubwa sana, na bila shaka hii ni kutokana na Mheshimiwa Rais kufanikiwa katika agenda yake ya kufungua nchi. Lakini sasa kwetu kama mpakani upande wa Tunduma tunakutana na changamoto ya matumizi ya barabara. Kabla ya hapo, wastani wa magari 1035 yalikuwa yanaingia na kutoka pande zote mbili, lakini kwa upande wa kuvuka kutoka Tanzania kwenda Zambia yalikuwa yanavushwa wastani wa magari 692. Lakini hivi sasa baada ya hili ongezeko kubwa, kuanzia tarehe 19 mwezi wa 5 hadi leo, sio hadi leo, hadi tarehe 5 mwezi wa 6 wameongeza kasi ya uvushaji wa magari hapa kutoka 692 hadi 758 kwa siku. Magari 758 yanavuka kwa siku kutoka upande wa Tanzania kwenda Zambia na Kongo na nchi nyinginezo. Kwa hizi ni jitihada walizozifanya baada ya kuona kwamba tumekuwa na kiwango kikubwa mno cha magari yanayovuka. Kwa hiyo nimelazimika nikae na hawa wadau muhimu kwenye shughuli hii, tukubaliane namna nzuri kwanza ya kuongeza kasi ya uvushaji hapa, Na pia kupokea changamoto zinazoweza kuwa zinasababisha kasi hiyo kupungua na hatimaye kufikia maamuzi ya njia ambazo zitawapunguzia kero wananchi wa Tunduma katika matumizi ya barabara.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, saketi ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu.
Na karibu
Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333.
ba.
Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.